Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba ile ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni ndoa ambayo kusema za ukweli mpaka sasa hivi imekuwa ikinukia sana, na kila mmoja amekuwa sasa akisikilizia tu siku kwa sababu watu wengi wamekuwa sasa wakisubiria kila siku kwamba Diamond Platnumz lini ataweza kuweka wazi anamuoa Tanasha Donna Oketch. Lakini watu wakiwa wakisubiria hilo hapo wanashangaa hali happeni, basi watu wakiwa wamekata tamaa kabisa, kila mmoja akiongea vyake. Lakini tu bana ni kutoa wasiwasi kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ipo kabisa, na wala hilo hapo sio kitu cha kuficha ficha, wala sio kitu ambacho eti ni cha kusadikika, bali ni kitu ambacho kipo shua kabisa na ni kitu cha kusadikika, kwa sababu kila ishara inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameweza kumechi, lakini kuna mazungumzo ambayo pia yanaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz lakini pia na familia ya Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiaminika kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch watakwenda kuoana, whatever the case, watu watakuwa wana blame kwamba sio kweli, lakini kitu hicho hapo ndo ukweli ambao mimi ninakuambia, ambao kama wewe ulikuwa haujui basi ndio nakuchana kwamba issue iko hivyo na ndivyo ambavyo itakavyokuwa. So mashabiki wamekuwa wakifurahi na wakitaka kitu kama hicho hapo cha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waoane, kwa sababu kila mmoja amekuwa kama akipenda sana kapo ile pale ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja anaamini kabisa kwamba watu wale pale wangeweza kumechi, na ndio maana kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake tofauti tofauti kutokana na kapo hiyo hapo ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba hawa watu wote ni watu makini, lakini hawa watu wote ni watu wa kuheshimika sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ana act, lakini kila mmoja pia anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ana act. So kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wengi wamekuwa kikipenda sana kwa watu hawa wawili, na kila mmoja amekuwa akiombea sana ndoa hii hapa kweli iweze kutokea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Bali mtu ambaye ni wa kupanga ndoa ni Mwenyezi Mungu pekee. So swala hili hapa tunamwachia yeye, na yeye ndo ambaye atatupa majibu soon as possible baada ya wao kufikia makubaliano kwamba ndoa itakuwepo au ndoa haitakuwepo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, ndoa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz imezidi kuumiza sana watu vichwa, kwa sababu kila siku kimekuwa kikizungumziwa kitu kipya, any day any time ambayo itakuwa imekata, kila mtu amekuwa akizungumza kitu ambacho yeye amekuwa akikijua. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikikata watu sana maini, na kila mmoja amekuwa haelewi kwamba ndoa hii hapa jamani lini inatokea ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi wanatamani kuona mahusiano ama wanapenda kuona ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja ni kama vile anavutiwa sana kuona wawili hawa hapa wapo in relationship. So kitu hicho hapo kinakuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kinakuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo bado kitaweza kuhappen, lakini hatujui ni lini, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anaonekana kuwa busy na maisha yake kwa Tanasha Donna Oketch lakini na Diamond Platnumz. Lakini mimi nina imani tu soon as possible familia hizi mbili zitakaa na kila mmoja ataweza kukubaliana kitu gani ambacho kifanywe ili waweze kufunga ndoa kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Bwana Diamond Platnumz lazima ijulikane kabisa Tanasha Donna Oketch alikuwa baby mama's wake. Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo labda atakuwa anakumbuka, kuna vitu atakuwa vinamchoma, vinamuuma. So kitu hicho hapo tunakiona kabisa dhahiri, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuguswa na kile kitendo ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kuondoka katika mikono yake, na ndio maana vitu vyote hivi hapa ambavyo vinaweza kuhappen tunaviona, na haya yote anashindwa kukubaliana kwa sababu Diamond Platnumz ni kama vile amekubaliana kuacha wanawake wote, lakini hajakubaliana kumwacha Tanasha Donna Oketch, na hii yote ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch tunajua ni mwanamke wa aina gani, na ni mwanamke ambaye kusema za ukweli ana quality gani. Sio ni lazima Diamond Platnumz angeweza kudata tu, hata kama ni nani yule, lazima angeweza tu kudata, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunajua ni jinsi gani ambavyo wapo, lakini pia ni jinsi gani watu ambao hawakei kwa dada ambao yeye amekuwa ameshawachoka. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch tumeona akifanya vitu tofauti tofauti, ili mradi tu kama vile amchokonoe Tanasha Donna Oketch. So bwana, ugomvi wa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady tunaweza kusema kwamba hautabiliki wala si ugomvi ambao uko active vile, kwamba eti utasema ugomvi wa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady unaweza kufanisha na ule ugomvi wa Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto. Ni tofauti sana kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile ni mwanamke fulani hivi ambaye yupo cool na mwanamke ambaye hahitaji maneno mengi sana kutoka upande wowote. Ni mwanamke ambaye anajua kabisa yeye anafanya nini katika maisha yake, na hicho hicho ndo anachoendelea kukifanya, na anahakikisha kwamba anafika mbali kuliko pale alipo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kinamsaidia Tanasha Donna Oketch katika maisha yake, na ndio maana tunamuona kabisa hateteleki hata kidogo katika maisha yake. Amezidi kuwa mwanamke famous, amezidi kuwa mwanamke mwenye akili timamu, amezidi kuwa mwanamke ambaye anajielewa sana kwa kila kitu. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ana kila haki, ana kila sababu ya kuweza kumpigia kelele Diamond Platnumz juu ya Naseeb Junior. Kama Tanasha Donna Oketch angeamua basi angeweza mpaka kumshtaki Diamond Platnumz, lakini tu kimekuwa kitu ambacho kimekuwa kikimuuma tu mwenyewe Tanasha Donna Oketch, kwa sababu anajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana akili zake timamu na anajua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. So kitu cha Diamond Platnumz yeye kama yeye kuweza kumuabandon Naseeb Junior ni kitu ambacho kimekuwa kikimliza sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch amekuwa hakubali kitu hiki hapa kiendelee ku happen, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa sasa hivi ameonekana kama vile hajali chochote ambacho kinatokea kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimuumiza sana Tanasha Donna Oketch juu ya mwanae Naseeb Junior, kwa sababu anaamini kabisa mwanae Naseeb Junior ni mmoja kati ya kinga na ngome imara ambazo zitakuja kuimarika sana hapo baadaye. So angehitaji aishi vizuri sana na awe mtoto bora sana katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.